We, ndio hiyo sasa. Mmesikia hiyo story imehappen pale City Mortuary. Ule mortuary attendants mwenye ameenda kuosha mwili akapata mwili ni ya mamake mwenye wajaongea for 6 good years. 6 good years. So nataka utulie usikize hii story kulienda aje mpaka huyu jamaa ika happen vipi, ameenda kuosha the mwili kama kawaida akapata mwili enye anaenda kuiosha pale kwa mochari ni ya mamake mzazi. Hey, maajabu iko hii dunia watu wangu. So nataka utulie, usikilize, na nilisema be patient, video zangu zikuangi mrefu. Be patient, usikize, alafu usisahau kulike mapema ndo best. Finya like sasa hivi ninakwambia like, na kama huja subscribe mpenzi mtazamaji, subscribe pale hivyo, join my member, na nawapenda sana na God bless you. So guys, kumeenda hivi. Kuna huyu jamaa anaitwa David, sasa hizi ndo ana trend sana. Huyu msee inasemekana alitokanga home pale kwao, ilikuwa alitokanga kwao 2018. 2018. Ni kijana ati alisoma soma hivi kidogo tu akamaliza form 4, alafu ghafla vinvu akaitwa Nairobi kukuja nini job. Venye alikujanga job Nairobi akakuja kazi ya mjei, familia sasa wakakuwa nataka tu nikupee tu ka intro short short tu mbio mbio hii story venye inasemekana. So ndo nisikuchoshe na mengi details mrefu. So huyu jamaa akakuja hustling ya mjei hapa Nairobi, unaona? Venye alikuja akachapa chapa mjei, akachapa chapa mjei, unfortunately ikakuwa hii job impeleki fiti. But kuna rafiki yake mmoja akamconnectianga job ya kufanya nini kwa mortuary attendance, unaona? Venye alipatanga job kwa mortuary attendance, bado malipo ilikuwa si fiti kwa sababu alianza kama cleaner cleaner nini nini pale hivyo. Lakini home wakakuwa wanampressure, wanamsumbua kwa sababu kuna brother yake, mandugu zake ambao walikuwa bado wako shule, wengine walikuwa uni na wamejoin uni, na wengine walikuwa seko, na mwingine alikuwa primary. So familia ilikuwa ina look up to him, ikisemekana ama venye inajulikananga, venye huwa mnajua wanasemanga Nairobi, watu wameenda Nairobi wako na nini? Wako na pesa na kuna kazi huko. Unaona? So huyu kijana akakuwa na pressure, na pressure, na pressure, na pressure na familia, do sijui nini, wanamuitisha pesa, wanamuitisha pesa. So ilifikia mahali huyu kijana David akafanya nini? Akaamua kublock kila mtu kwao. Aliblock mama yake, akablock baba yake, akablock even mandugu zake. So hakuna mtu alikuwa anamreach out. But ikakuwa sasa wakakuwa janja, wakakuwa wanajua je block makuzo, wakakuwa na call kupitia makuzo, akisikia ni hawa inabidi anashindwa venye ata hang out anawasikiza. But ikafikia place huyu David akaamua, ai hapana, mimi siwezi endelea kusumbuliwa. Akatupa hiyo laini. Anybody angemtafuta huwezi mpata. Akatupa laini yake, akaregister line nyingine na akaendelea kufanya job. So imeisha 6 good years. Huyu bro, huyu jamaa anaelezea hajawahi enda kwao. Guys, hii story nataka tu isikize tu. Yani ni so painful, ni so dramatic, ni so yani ieleweki. Na niulize swali kwanza before tuulizane hapa swali ndo at least mtu apate kitu atanijibu kwa comment section. Hebu niulize, is it inakuanga vibaya? Tuseme kwa mfano ni vibaya mwanaume, a mortuary attendance mwanaume, ujipate in a situation whereby unafaa kuosha mama yako ama mama mkwe wako, Ama sister yako. Is it bad? Ama tu utasema hii ni line on duty na uoshe na story song. Inakuanga vibaya? Before nikuambie what will happen baadaye kwa huyu kijana. So guys, kukaenda hivyo, kijana si alipatanga kazi hapo kwa morgue ya kufagia fagia kidogo kidogo, ka connection ikatokea kwa sababu kuna jamaa alikuwa anafanya kazi pale kwa morgue, na huyu jamaa akafanyanga makosa pale kwa city Mortuary ya kuiba. Ilikuwa mwaka, kuna mwaka sijui ni 2021, 2022 hapo around. Huyu jamaa alipatikananga na makosa ya kuiba, kuibia familia mwili. Unaona ile makosa unalipa morgue attendants mnaiba, anakuibia mwili msilipe bili. So akapatikana na makosa na akavutwa ghafla. So venye morgue ilitaka replacement wakaona huyu kijana juu amefanya fanya hapa kazi anajua na akona ile experience, wacha tumpe job. Akuwe ana clear na tu squad squad hivi, ikitokea kama ya familia imekuja inataka kuoshewa mwili yao, inataka kupakiwa makeup nini nini, hizo stories zinakuanga ikakuwa hivyo. So jamaa akapata job tu hivyo tu kirahisi rahisi tu, akapewa job sasa, akapandishwa kutoka kufagia fagia huko nje, usafi usafi nini, akapewa sasa kazi ya Ndani, akuwe paka ndani, anafagia, anaosha, akipata tuskodi ya kutengeneza, ku prepare body before family wachukue, anafanya nini? Anafanya hiyo kazi. Yani ile tu bahati unasikia, si ati umesoma, umekuja kunini, bahati tu, bahati tu ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka huyu jamaa David aongei na familia yake. Mama yake alikuwa anaitwa Monica, aongei na familia yake for 6 good years. Wajuingi huyu jamaa nini imehappen, ako uhai, hayuko, so they don't, hata hao naye waliacha kushughulika na yeye. Unaona? So one day imehappen, huyu David, alikuwa ameenda kwanza leave, alikuwa amepewa off. Kuna off huwa mtu unapewa pale kwa mortuary either a week ama nini. So yeye akapewa off. Alafu off wenyewe wakati aliresume alikuwa anaingia, because before apewe off alikuwa ati anafanya kazi ya mchana. Unaona? So wakati amemaliza leave yake, ikakuwa ata shift aende kazi ya usiku kwa sababu mchana kuna mtu alireplaciwa hapo. Unaona? Sasa ikabidi arudi usiku. So on that day wakati anarudi usiku kuna mtu, so ukumbuke lazima naye aende off, amwachie hiyo space ya usiku yeye operate. So wakati aliandiwa over, kuna hii mwili ambayo ilikuwa inafaa ikuje ichukuliwe saa ngapi? Asubuhi. Na ilikuwa inatakikana yeye aiprepare, aitayarishe. Sasa kaa chini, tulia sasa. Kama ulikuwa unataka kuskip video, kama ulikuwa unataka kuenda kwa video ingine, tulia sasa nikupashe sasa utamu iko hapa. So huyu kijana ikafika around 5 asubuhi. Akakumbuka, na by the way kuna list nilikuwa nimepewa, kuna mwili inafaa ichukuliwe nini saizi asubuhi. Familia inaikujia asubuhi. Akaangalia yeye na haraka zake, sijui akili yake ilikuwa wapi ama unashindwanga nini ilikuwa imemchanganya, because maiti lazima ikuwe na jina. So yeye alisoma jina Monica, Hakukumbuka hii jina ina match ya mama yake. Yani ako real confused ama sijui nini, ama ilikuwa ni kitu ilikuwa imeplaniwa something like this happen. Kwa vitu ingine inapenimba unashindwa kwani ilikuwa imepangiwa mimi. So huyu kijana akatoka pale na nini? Na karatasi vizuri, akafika kwa zile drawers za morgue. Na unajua sheria za mortuary ama za maiti, before ufungue lazima umnokie. Hii inakuanga heshima ya pale, kama hujawahi sikia, inakuwa heshima ya morgue, lazima unock. Huwezi fungua tu ati juu ni maiti uende ufungue hiyo drawer, lazima umbishie mlango. Na anaweza kataa, so unasikianga wasema body communicate, bado anaweza kataa kufunguliwa. So unambishia, alafu unafungua, alafu unamuongelesha, unamwambia I'm here to take you, nataka ku prepare familia yako, anakukujia. Hiyo ndio inakuwa ati sheria pale kwa morgue. Lazima umbishie mlango, ukishabisha ufungue hiyo drawer, ufungue. Ukishafungua umwambie, hey, hello fulani, hello fulani, yani unamtaja jina yake, so unamsalamia, unamwambia I'm here to prepare you, familia yako wanataka kukuja kuchukua kwenda kukupumzisha. So jamaa akafanya hivyo, akamwongelesha, akamvuruta ili sasa amuoshe. Si unajua akikuwa pale wanakuanga wengi wenye wanakuwa sasa they ready kutolewa, wanakuanga wamekaviwa na ile kitambaa. Akavuruta vizuri, akaweka, akaenda akamtan kwa meza. Obviously mwili ikienda kuwekwa kwa meza ya kuoshwa ama ile preparation huwa inaekwa kwanza na back ndo avalishwe nguo, unaona? Anaekwanga tumbo inakuwa imeangalia chini ya hiyo table. So jamaa akatoa dress alikuwa anatoa hapo, ilikuwa na katop, akavalisha kwanza katop yake, kwenda kuturn hivi, David hakuamini macho yake. David alipiga nduru moja, even the security wakashindwa nini imehappen. Security ndo wao mbio kukuja na nini na marungu, wakidhani kama kawaida customer anataka kutoroka. Ndo hawa ma security kukuja, David ako chini. Jamaa ako chini, sorry. Jamaa ako chini.
Amepiga nduru, amebaki zile. Unaonanga ile extent umestuka mpaka unasikia ni kama roho inataka kutoka, unasikia ni kama you want to say something lakini mdomo inakataa kuongea, unabaki. Ushaipiga mtoto vizuri, eh? Acha take example ya real vitu hiyo ina happen haraka haraka. Ushaipiga mtoto vizuri akalia design, unamwambia nyamaza sana, baki. Sasa huyu jamaa alibaki hivyo. So nini wakaangalia hii mwili wakigonga gonga hii mwili ameweka hapa, wanaona hii si imekufa, kwani nini imehappen? Na hii si ati imeamuka. So security walikuwa nadhani ni kitu imeamuka, wai malizie customer siende. Hey, jamaa si ndio huyo abebwe, atolewe kwanza nje kidogo, awachukue hii mwili kwanza wairudishe ndani, kwa sababu huyu msee haongei, asemi nini imetokea. Asemi nini imetokea, ako shocked. Ako shocked ile mbaya. Wakampeleka nje, wakamtuliza hapo, kumfanyia fanyia first aid, wanaona huyu jamaa bado huyu msee ako mbaya, ni nini mbaya? Mbio mbio kupigia management ya hiyo morgue, city morgue, kumwambia hey, we Devi, kuna kitu imemwapenia ambayo tujui nini, amekuwa na prepare that body yenye inafaa ichukuliwe asubuhi, lakini unfortunately sijui amefanya nini, hata hatuelewi. Si tulisikia amescream, tukakuja mbio tukampata ako down, aongei, amebaki ni kama anataka kusema, ni kama hataki kusema, ako shocked, ako ana sweat. Hey, kasema nini? Pelekeni ye kwa OC, juu OC tu iko hapo next. Wakamuingisha hospitali mbio mbio afanyiwe kwanza zile first aid nini nini, jamaa akuje kurecover. Unajua msee amerecover, yes, mnamwangalia condition yake iko real, lakini amekuwa kama chizi. Abongi, asemi anything. Amekaa tu, wanamuongelesha yeye tu ni kuangalia tu, yani ako zile shock tu, confused. Ako confused, really confused, really, yani amekaa sasa chizi fresh. We, watu wangu. Hey. Mimi nimesema niwachapie hii story kwa sababu sometime kumbe, yani hiyo nini story ya nani imefanya nikakuwa touchable, ikanipea ka information fulani, ka education fulani. We, kumbe even your family wakusumbue aje story ya kuwa help, never ever. Usiwahi wakatie communication. Usiwahi, juu kama huyu jamaa angekata communication, eh? Kama angekata communication hizo zote juu tu ya kusema mi sasa nataka nitafute do niende niwasa, maybe alikuwa amejiambia siwasaidii, wacha nikate tu ni mawasiliano, nitafute do vizuri, ni invest, ni save, ni save, ni save, niende niwa surprise. Maybe alikuwa amejiambia hivyo, but unfortunately kitu imehappen. We, usiwahi katia mzazi yako simu hata kama anakusumbua aje. Better akusumbue, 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 fanya aje? Hey, madhe, unataka unamtumia chwani 50 bob. Saa zingine unamtumia 30, aone tu huyu mtu wenyewe hana kitu. Na in fact bana, wazazi huwa wana appreciate. Kuna mzazi tu ataona yenyewe hii situation, ukiona anatuma 30 bob, ngori ngori. But kukatia mtu simu because ati ana need your help ama unaona nikawa anakusumbua, hiyo si poa by the way. Anyway guys, thank you for watching the video. I hope you learned something. Hii ya leo sasa si ati you enjoy. I hope you learned something by the way. Ama kama huja learn, share kwa mtu fulani hivi, inaweza msaidia this information. Kuna watu huku tao bana. Kuna watu huku tao. Kuna watu huku tao utasikia amekaa miezi 2 3 hajaipigia mzazi wake, hajaipigia hata baba yake simu. Kuna watu, I know, kuna people, kuna mabeste huwa wanaongea nao unasikia, mi bana, mi kuongea mwisho na mzae na babangu bana, hii mwaka mzima imepita. Pigianga wa simu, unawajulia tu hali, ni aje po, huko mko salama, mnatushindia nini huku mvua tu ushago, okay, sawa sawa, sina neno kupambana jua kali. Unaona, hivyo tu. Na ukikuwa na something, ukipata 500, tumia hawa 50-50, tumia madhe 50, tumia mzae finje. Waone tu you have received, na hata usipige simu, unatulia.
Anyway guys, thank you so much. Mazee, mimi nawapenda sana for your support, for subscribing, for like and everything that you do to this channel to make sure ina grow faster. Manze, may God bless you so much. Thank you so much. Goodbye. Have a blessing day.